Kakonko ambayo ilipaswa kupeleka shilingi milioni 58.7 mpaka sasa haijapeleka hata senti 5. Halmashauri ya Kigoma Ujiji ilipaswa kupeleka milioni 259.78 mpaka sasa haijapeleka mpaka hata senti 5. Halmashauri ya Nanyamba, mji wa Nanyamba, ilipaswa kupeleka shilingi milioni 125.79 mpaka sasa haijapeleka hata senti 5. Halmashauri ya Tandahimba ilipaswa kupeleka shilingi milioni 295.869 mpaka sasa haijapeleka hata senti 5. Halmashauri ya Chalinze ilipaswa kupeleka shilingi milioni 815.643, japokuwa mkurugenzi wa halmashauri wa Chalinze huyu alishatoa maelezo ya haraka kwanza kuripoti ofisini kwetu kwamba yeye ni mkurugenzi mpya aliyoteuliwa hivi karibuni, na alifika pale alikuta kama kuna vikundi vingine vilikuwa sio vikundi sawa sawa, kwa hiyo aliogopa kutoa fedha katika vikundi visivyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo alitaka kujiridhisha, lakini hata hivyo tumempa ndani ya wiki mbili awe ametoa fedha zote zilizopaswa kupeleka. Maana yake amesema alikuwa tayari, lakini vikundi alivyoenda kuvihakiki akabaini anaweza akatoa fedha kwa vikundi hewa. Na hili ni waombe sana wakurugenzi wote na niwatake wakurugenzi wote wahakiki fedha ziende katika vikundi halali. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mkurugenzi mpya, alitaka kujiridhisha kwamba ile pesa kweli inaenda kwa watu muhafaka, aliona kuna mashaka. Kwa hiyo tumempa wiki mbili huyu mkurugenzi wa Chalinze aweze kuclear hiyo doubt na kuweza kutoa hizo pesa. Halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga iliyopaswa kupeleka shilingi milioni 240.867 haijapeleka mpaka hata senti 5. Halmashauri ya Madaba iliyokuwa mkoani Ruvuma ilipaswa kupeleka shilingi milioni 74.607 haijapeleka hata senti 5. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga iliyopaswa kupeleka shilingi milioni 344.507 ambao mpaka leo hii haijapeleka. Sasa wakurugenzi hao wote niliowataja hapa, wakurugenzi wa Kakonko, mkurugenzi wa Kigoma Ujiji, mkurugenzi wa Uvinza, mkurugenzi wa Nanyamba, mkurugenzi wa Tandahimba, mkurugenzi wa Chalinze, japokuwa Chalinze ashatoa maelezo yake, mkurugenzi wa Sumbawanga, mkurugenzi wa Madaba na mkurugenzi wa Mbinga. Wakurugenzi hao wote ndani ya wiki mbili wanatakiwa wao wameshapeleka fedha hizo kwa vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu ndani ya wiki mbili. Lakini hata hivyo wakurugenzi hao itapofika Jumatatu walete maelezo kwa katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kwa nini mpaka kipindi hichi walikuwa hawajatoa hata senti 5, lakini wao wamepeleka hizo fedha ndani ya wiki mbili zijazo, ila Jumatatu wawe wameshaleta barua ya kujieleza kwa nini kipindi chote hicho, ukiachia yule mkurugenzi wa Chalinze ambaye alishatoa maelezo yake, wengine watoe maelezo yao kwamba kwa nini walishindwa kupeleka fedha hizo ndani ya kipindi hicho. Lakini hata hivyo fedha hizo wapeleke ndani ya wiki mbili kuanzia sasa kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.